Ndani kabisa.
Karibu sana kwa 10 over 10.
Thank you. Thank you.
Tumefurahi sana kukuona finally.
Mwenyewe najisikia niko home kabisa.
Yes.
This 254 ama 255? That's it.
Hebu tuambie kwanza, tunasema final umeingia ndani. Kwa sababu kulikuwa na time ulikuwa unafaa kuja mara mbili kisha haikufanyika. Nini kwa sababu?
I think tatizo alikuwa kwangu, tatizo lilikuwa kwenye organization ambayo ilikuwa kwa mwanzo kwa ajili ya mimi kufika hapa, lakini I think Big Club Pool Party wameliona hilo swala na wakalifanyia kazi. Tatizo alikuwa mimi ningekuja hapa tangu juzi, ingebidi ningekuja hapa mwezi wa kwanza pengine. So mipango na watu ambao walichukua hiyo nafasi kuandaa mipango ya mimi kuja hapa, that's a big problem, lakini tuko hapa kusolve, is it? Yeah, so 254 niko hapa kwa ajili yenu.
Ndani. Ndani kabisa.
So hii ndo mara yako ya kwanza kuwa hapa 254?
Ni mara yangu ya kwanza kutoka airport kuja mtaani, lakini nimechange sana ndege sana. So
Got you. I got you.
All right.
yes.
Na mmefika, unajua Kenya is known for its beautiful women. Sijui kama wewe umewaona na what is your thoughts about the scenery umeona so far?
I think sio tu beautiful women. Mna baraka nyingi sana 254. So women watu poa, as you can see, washikaji zetu vibe and all that stuff. So ukiacha women kuna vitu vingi vya kujivunia Nairobi, Kenya. So I salute you.
So maybe you can also tell us what brings you to Kenya this time. Umekuja kufanya nini?
This time nimeletwa kwa ajili ya pool party VIP ambayo itafanyika Diamond Plaza, I mean, ni Diamond Plaza kama sikosei. Ni VIP pool party ambayo itafanyika this Sunday. Yes, that's ndo sababu kubwa niko hapa.
Okay. All right. We'll be looking forward to it.
Right, na sasa vile ulitoa hii ngoma mpya hii inaitwa Muziki, unasikia hata vile ulikuja fans wana sing along word by word na imekukatapult sana into the music sphere.
Yeah, sure. Yes, ndo maana nimeuliza is this 254 au 255? Najisikia niko home, you know? So tuko home, tunatofautishwa na hizi kodi tu 254, 255, but si wote wale wale, au vipi bana?
Kuna watu walikuwa wanasema hiyo ngoma ya muziki that it was aimed at Diamond Platnumz. Unaweza kusema aje juu ya hayo?
I think yeah, kwenye muziki kuna kwenye verse ya kwanza kuna 16 bars, verse ya mwisho kuna 16 bars. Kwa nini mtu anachagua maneno mawili kwa ajili ya mtu mmoja? Is it? Unataka kukimbia na una breki.
Yeah. What do you expect?
Yeah. Oh man, oh man, oh man. Na pia after hiyo ngoma venye imehit, yani it's such a huge song.
All right. Na imetengenezwa pia mameme pale.
Sasa iko na meme, iko na remix, iko na parodies, everything.
Yeah.
Vitu vyote.
Sasa kutoka hapo wewe kwenda studio tena kusema now I'm going to make another hit. Hiyo pressure ilikuwa vipi?
Tofauti imekuwa muziki umetuletea ubize mwingi sana, tofauti na kipindi cha nyuma tulikuwa tunapata time nzuri ya kukesha studio siku zote. Sasa hivi tuna, kama unaweza kuona niko Nairobi sasa hizi, so kama ilibidi niwe studio then siwezi kuwa studio, lakini kwa kujua dream na kufuata ambacho nakipenda, tayari tuko tayari na tumejiandaa kwa project mpya, na hii ni breaking news Citizen TV, tunatoa wimbo wetu mpya wiki ijayo, so get ready.
Ah, okay.
All right. Yeah. Hot and fresh. All right, hot and fresh other person. Na pia hii ngoma umefanya muziki umeifanya umeshirikisha Ben Pol.
Looking forward to it.
Ilikuwaje mkapatana?
Ben Pol, mimi na Ben Pol tunatoka hood moja, tunatoka mtaa mmoja, tunatofautishwa na barabara tu. Back in the day mimi na wimbo wangu unaitwa Sikati Tamaa, unaweza kucheck kwenye YouTube channel yangu, huo ndio wimbo wangu ambao ulikuwa wa kwanza kwenda radio. Huo wimbo nimefanya na Ben Pol.
By the time Ben Pol yuko kwenye nafasi yake nzuri kwenye dream yake, anafanya vitu vyake, so alikuwa willing kunisupport kwa sababu aliona talent pale. Lakini pia mi kuendelea na hustle zangu na njia zangu, nikaja kutengeneza kitu kwa ajili yangu. So wakati Ben Pol alikuta ule wimbo wa muziki, mimi nimesha record kila kitu, kilikuweko kila kitu pale. Aliupenda na hakuficha feelings ya kusema nataka kuwa kwenye huo wimbo. So alikuja kwangu clean kabisa, nataka kuwa kwenye huo wimbo. Utafanya nini kwa brother ambaye alikea wewe kipindi unahitaji Yesu akufanyie miujiza yote, Mungu akufanyie miujiza yote ufikie malengo yako, afu jamaa anakuwa anakuback up kwenye vitu vyako. So nilirudisha ile love yake ya kunisupport for the first time.
Ah, that's what's up.
Yes.
Ati oh. I'm sure pia kuna Kenyan artists wenye wangependa kufanya
Sure.
Collab.
muziki na wewe.
Yeah.
How is that possible? Kuna yote ambayo you're considering or?
Unaona tuna East Africa, tuna watu ambao wana talent sana na Mungu ametujalia upendo na tuna hiyo kushirikiana sana. Tunachohitaji ni nguvu ya kutosha kuweza kuhakikisha East Africa muziki wetu unakuwa mkubwa to the world. So kwa kufanya hivyo lazima tusiache vitu msingi kama kuzingatia tunafanya kazi kwa ajili gani. Isitokee hizi za collab ambazo tunasema tutakutana tu tuingie studio, lakini tukikaa tukaplani kuingia studio tukatengeneza wimbo tunapata mziki. You see? Yeah, that's what I mean.
Kabisa.
So ikipatikana nafasi ya kufanya kazi na tukawa na hizo mood, what do you expect?
Okay.
What do you expect?
What do you expect?
All right.
Speaking of what do you expect, Sunday hiyo pool party yenye
Yes, sir.
Yes, yes.
umetuambia. Ben Pol is also in the country.
Yes, of course.
So atakuwa pia utakuwa
Ben Pol anakuja na ndege ya usiku leo.
Na itakuwa wapi? Itakuwa saa ngapi?
Oh.
Hiyo party inafanyika Jumapili, this Sunday. Ni club B Club VIP pool party. Yes, na I think itaanza mapema sana. So watu wanaweza kuanza lunch yetu za kula pale.
All right.
All right. Well, sir,
Looking forward to it.
Yeah.
awesome sana. I hope uta enjoy the rest of your stay in the 254. Na anytime ukicheck in 254, hapa ndo place unafaa kuanzia na kubaki, usiende place ingine.
Yes. Yes.
Na kutuletea muziki.
Muziki.
Yeah, sure.
Kabisa.
Yes, so of course tumeangalia kwenye mtandao wa Twitter, watu sana wanasema wanataka kuperform hiyo ngoma tena, na pia kuna ngoma mpya inaitwa Too Much.
Yes. Too Much ni wimbo ambao ulitoka before muziki.
Oh, okay.
Yeah, sure.
Sasa lakini inaenda kushika, so beautiful music. So one more time, ladies and gentlemen, make some noise as he performs for Darassa.
Yes. Sisi wanafegi chome kibanda, kalale wote ndoto zako za kitanda, si bado tuko macho mida ya wanga, funge mkanda, kaze na kamba, ama ufate nyayo uchane msamba, pasua miamba, pasua anga, tunasemaga chambua kama karanga. Maisha na muziki, acha maneno, weka muziki. Ukiwa sad, kiwa hap, kiwa juu, kiwa chini, piga muziki. Safari na muziki, acha maneno, weka muziki. Imba unachopenda na ukitaka kucheza, cheza muziki. Weza. Weza. Wanasema nimechange, nimepitia mengi, please nipeni break.
Nani rafiki, nani adui?
Nani praise, nani real, nani fake? Unidiskasi, wakutoa wakunipa masi. Jua jua hamtaki za wapi, you people talk too much. Mwingine atakutafuta kama nani, mwingine atakukuta tu umeshare, akaleta maneno ya Kiswahili, atakujua unalipaje bill. Mwingine atakutagi, mwingine haiki wazi ni hater. Hey, ndio binadamu kazi, wengine mtanipendaga kisepa za kuniletea shazi pigo za paparazi tatari tatarira.
Too much. Too much. Too much.
Hey.
People talk too much.
Oh, na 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 zira tansenye maji basi tatari tatarira.
Too much.
Ah,
Too much.
uza
Too much.
too much, too much, this is too much.
Much, much.
Usingekuwa na hitaji watu tungemwagishana sana za wengine ndio washikaji mgongo wa ruashi za kuleta mapicha picha longo longo, Mungu anamaibisha mambo madogo, weza kakufelisha kama michongo.
Ukigeuka Kakaeka zogo, mwingine hakiwazi
Kaka mwingine atakutagi, mwingine hakiwazi ni hater. Wewe binadamu kazi Nairobi utanipendaga ukisepa cha kuniletea shazi ye pigo za kipaparazi ye tantari tantarira.
binadamu kazi, wengine mtanipendaga kuniletea too much, pigo za kipaparazi too much, tantari tantari, this is too much. Ah, too much.
Oh no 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 no, sina tansinywe maji bwana tantari tantarira.
No, too much. Too much. Tantari tantari, this is too much.
Ah,
Too much. Too much. Too much. Too much. This is too much, much, much. Wanasemaga mzigo ubebe punda,
wanasemaga mzigo ubebe punda, utavuma upepo na kimbunga, lazima kuna Petro na kuna Yuda, utapigwa mawe mti wa matunda.
Yuda, mawe mtu wa matunda.
Wanasemaga mzigo ubebe punda, utavuma upepo na kimbunga, lazima kuna